Hayo yakiripotiwa, nchi hii inakabiliwa na uhaba mkubwa wa walimu wa sayansi. Tume ya kuajiri walimu TSC ikisema kuwa uhaba huu umeshuhudiwa kwa kuwa wanafunzi wengi wamesusia kusomea masomo ya sayansi kwenye vyuo vikuu. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Julius Migos akianzisha rasmi mchakato wa kusambaza vitabu vya elimu ya gredi ya 9. Willy Lusige ana maelezo zaidi.
Tume ya kuajiri walimu nchini TSC ilipotoa tangazo la nafasi za ajira kwa walimu 46,000 haikutarajia ingepata maombi ya zaidi ya 300,000, ishara tosha ya ukosefu wa ajira kwa walimu waliohitimu. Licha ya idadi hiyo kubwa ya walimu wasio na ajira, uhaba wa walimu wa sayansi bado ni changamoto.
Now, you have said that there is a serious shortage of science teachers in this country. And at some point, when you advertise, you may not even get those teachers.
If we have a school that has 2 or 4 art teachers and another one has 3, for example, science teachers, it would be nice then to bring one teacher, the science teacher, to where they only have the art, so that these children also get some knowledge in sciences and so on.
Wakati huo huo ni afueni kwa wanafunzi wa gredi ya kenda katika shule za upili za msingi baada ya Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na taasisi ya uandaaji wa mitaala KICD kuanza rasmi ugavi wa vitabu milioni 1 vya wanafunzi hawa.
Apart from the lists of the books that will be procured by Government of Kenya, several titles have also been approved for each learning area to provide a variety of the learning institutions. I also reiterate the expectation that both public and private schools should use only the books that have been approved by KICD.
Wakati wa zoezi hili, Waziri Ogamba alitangaza mipango ya kuajiri walimu 20,000 mwezi Januari mwakani ili kuziba pengo la uhaba wa walimu katika shule za upili za msingi.
The shortage of teachers is being handled through retooling, which I've just mentioned, but we also have a plan of employing intern teachers, 20,000 of them, in January 2025 to reduce on the number.
Huku serikali ikianza rasmi mchakato wa kusambaza vitabu vya wanafunzi wa gredi ya 9 kote nchini, changamoto ambayo inaendelea kuisakama Wizara ya Elimu ni ukosefu wa walimu wa kutosha pamoja na madarasa ya kutosha. Willy Lusige, runinga ya Citizen, katika taasisi ya KICD, Nairobi.